Tupo hapa na mwananchi mwingine ambapo tunakwenda kuzungumza naye, ambapo atakwenda kutuambia maoni yake, nini ushauri wake juu ya 4A9, ambapo timu ya 4A9 tupo mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania, ambapo Mtanzania mwenzetu hapa atakwenda kutuambia nini maoni yake kuhusiana na 4A9. Kijana, habari?
Salama kabisa, habari ya wewe?
Safi. Watanzania wanapenda kufahamu tunazungumza na nani?
Wanazungumza na Ibrahim Shabani Ali, wengi wamezoea kuniita Nabi.
Wengi wamependa kukuita Nabi.
Nabi, naam.
We ni mkazi wa eneo hili la Kibaoni au upo tu kwa ajili ya shughuli ndogo ndogo hapa?
Kiukweli mimi ni mkazi halisi kabisa wa eneo hili la Kibaoni.
Na unajishughulisha na shughuli gani hapa Kibaoni?
Kwa sasa najishughulisha na swala zima la welding. Mimi nachomea, natengeneza vifaa mbalimbali vya chuma kama kitanda, madirisha na kadhalika.
Sawa. Je, katika eneo hili ambako unakotokea ni umeoa au upo tu mwenyewe?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, bado kwenye swala la kuoa bado, lakini Mungu akipenda hivi karibuni tutafanya nusura.
Kwa nini, ni kipi ambacho kinakufanya useme bado?
Ni majukumu tu ya hapa na pale.
Sawa, tungependa kufahamu unaelewa nini kuhusiana na 4A9?
Kwa kweli kuhusu 4A9 ninachoelewa ni dawa nzuri ambayo imewasaidia watu wengi sana. Ndio hicho ninachoelewa zaidi. Kwa sababu tunapoangalia 4A9, hata mimi mwenyewe niliwahi kuwa na tatizo la vidonda vya tumbo na nikaitumia hiyo dawa. Kwa ukweli mara baada ya kuitumia hiyo dawa niliona matukio mazuri kabisa ambayo yalinifanya mpaka sasa hivi niko ngangari, siteteleki.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unataka kusema shughuli zako unaendelea vizuri na shida imekwisha kabisa.
Na sio mimi tu. Wapo wengi ambao pia waliwahi kunipa habari za hizi dawa na matokeo yake. Mimi kama unavyoniona niko kawii, niko vizuri.
Sawa, nini sasa unataka kumshauri au maoni yako kwa Dr. Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa hii ya 4A9?
Kwa ninachopenda kumshauri Dr. Msigwa kwa sasa aendelee kutuboreshea vitu zaidi ya hapa ambapo alipofika, maana hapa ni pazuri, ila aongeze ubora zaidi. Mimi ndo ninapenda kumshauri hicho, lakini pia sio yeye tu, hata na Watanzania wenzangu nilikuwa napenda kuwashauri kuwa dawa hii ni nzuri na inawasaidia watu wengi. Kama una matatizo mbalimbali ikiwemo vidonda vya tumbo, matatizo mengine ya hapa na pale, muone Dr. Msigwa. Kweli anafanya mambo makubwa sana.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Shukrani pia. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.